Kabisa sio bondia tu mwenye namba moja, pia nasema kwamba ni bondia ambaye ana ubalozi mwingi Tanzania. Wewe niambia kuna bondia gani mwenye ubalozi Tanzania yoyote yule? Hakuna bondia hata mmoja mwenye ubalozi. Nachosema tu kwamba viwanja ni vingi na mpaka nikaja kashawishiwa Perfect Property kwa sababu nilikuwa nakuja kununua viwanja, lakini nilikuwa nakuja kimya kimya. Lakini baadaye nikaona kumbe ni mtu fulani sawa. Nimepata viwanja nimenunua Kigamboni na kiwanja kingine nilinunua huku kama naenda Kibaha. Kwa hiyo viwanja ni vipo vingi, kuna vingine viko huku picha ya ndege Kigamboni, kama unaenda si Msangula huku, kama unaenda wapi huku, vipo vingi sana. Nachosema tu kwamba Perfect Property imeingia ubalozi kwa sababu ni watu ambaye wamenyoka, hawana kona kona. Site muda wote unaingia utavyojisikia, sio kwamba wengine washazoea kwamba ukija bwana si kuna bei gani unatoa, mnakusanyika wengi kama mnaenda kuvamia mtu. Hapana. Yanapokuja peke yako unapelekwa, unarudi, unalizika. Ukimaliza hapo unafuata process zote za Perfect Property, wanakuelekeza, unapata mahitaji ambayo umeyafuata. Na chingine nasema kwamba masuala ya kitita hiyo ni kwa ni secret, kwa sababu watu wengi sometimes wanakudai afu ukija sema hapa nimepata kisa fulani, baadaye ushangaa toka mlangoni watu washaja mlangoni hapo. Kwa hiyo inakuwa ni siri baina yangu mimi na kampuni. Yeah. Na chingine kwamba fight yangu ni hivi karibuni nitatambulisha, nitaita tena kama hivi press, nitaitisha press hivi karibuni, nitaambia fight yangu ni lini, lakini kila kitu kiko vizuri, kiko fresh. Wanasubiri tu kwamba tuitambulisha fight ni lini.
Inasemekana ni international fight.
Yeah, ni international fight.
Cuba, Philippines wako wapi?
Sasa naweza nikaletea hata ugeni kidogo kutoka Marekani, nitawaletea mtu hapo. Yote viko kwenye process hiyo.
Na zumuni kubwa, nirudi kwenye zumuni kubwa la leo kuwaita waandishi wa habari hapa na ndugu jamaa wote waliofika hapa. Swala zima ni kumtambulisha Ibrahim Class kama balozi wa kampuni yetu ya Perfect Property Company Limited. Kuna mengi ambayo hata mtu wake wa masoko ameongelea kuhusu Ibrahim Class, yeye mwenyewe ameongelea, lakini sisi hili swala tumelichukulia katika ukubwa mno, kwa sababu Ibrahim Class ni image kubwa sana ya vijana wanaopambana na wenye mafanikio kwenye nchi yetu. Ametangaza nchi sana, ameenda nje, ameshinda mapambano mengi ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama Perfect Property tunajivunia sana leo hii kuwa na Ibrahim Class kama balozi wetu na ambaye atatusaidia kuwafikishia taarifa hizi njema Watanzania wengi kokote waliko ndani na nje ya Tanzania hii. Kwa hiyo Bwana Ibrahim Class, karibu sana Perfect Property. Na sisi Perfect Property tunafurahia sana kushirikiana na wewe, na ushirikiano wetu hautakuwa tu kwamba Ibrahim Class atakuwa anatangaza tuseme huduma ambazo Perfect Property inatoa, lakini pia sisi tumeingia kwenye huu ushirikiano kwa sababu pia tuna mlengo wa kusaidia Watanzania wengi wenye nia ya kuwa kama Ibrahim Class, kusapoti pia kazi ambazo Ibrahim Class anazifanya. Kwa hiyo Perfect Property pia tunaweza tukatamka rasmi kwamba tumejiingiza kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tutakuwa na Ibrahim Class sambamba popote atakapokuwa, awe na pambano ndani ya nchi hii, awe na pambano nje ya nchi hii, tutasimama naye kama balozi wetu na kama mshirika wetu. Kwa hiyo yeye atashirikiana na sisi kwenye real estate na sisi tutashirikiana na yeye kwenye ndondi. Kwa hiyo kwa kusema hayo, napenda nitoe shukrani sana kwa wote mliofika na nirudishe mic kwa MC Madam.
Kama title inavyosomeka kwamba mabingwa wamekutana kwenye industry ya au kwenye sekta hii ya rasilimali ardhi, ni sahihi?
Yes.
Yes. Hata ukiangalia hii meza tulivyokaa hivi, ukiangalia hizi tuzo, ni dhahiri kwamba hawa ni mabingwa kwenye hii sekta. Wamekuwa wakifanya hivi kwa muda mrefu na wamekuwa wakiaminiwa. Ibrahim Class amesummarize kwamba ukiwa unafanya kazi na hawa watu, Unakuwa una uhakika wa kupata hati miliki ya kiwanja chako ndani ya muda mfupi. Viwanja vyao vimepimwa. Hawa Perfect Property hawana longolongo kwenye swala la malipo, hapo straight. Kama unataka kulipia kidogo kidogo kulingana na kipato chako, mtakaa na watakuelekeza unalipaje. Unataka kulipa cash, kuna utaratibu wake. Perfect Property tofauti na makampuni mengine, hichi ni kitu kikubwa nilichokisikia kwao kwamba hawana hizi fees za kwamba unataka kwenda kuiona site, kuna gharama unaingia, alafu pia kwenda site inabidi mkusanywe muende sijui juma ngapi. Ni wewe na muda wako, unataka kwenda lini na utaenda bure, utarudishwa ulipotoka, utakaa pale, watakupa ushauri kulingana na mahitaji yako, na mwisho wa siku utarahisisha swala lako la kumiliki ardhi. Yaani hawa ndio wanatufanya tuone kwamba sisi vijana tuone kwamba swala la umiliki ardhi ni swala la kawaida sana. Na hiyo ni vision kubwa ambayo ina align na King Class Sport kwamba tunataka kuwafanya Ibrahim Class miaka yote amekuwa anawaaminisha Watanzania au anawafanya watu waone kwamba ngumi ni kitu rahisi sana, sio swala ambalo linaumiza ubongo kwa jinsi anavyocheza, anavyofanya nini, na watu wamekuwa inspired, wanatamani kuwa kama yeye. Perfect Property kwa upande wao wanawafanya Watanzania wafahamu kwamba swala la kumiliki hizi rasilimali ardhi ni swala rahisi sana. Sasa wameungana na Ibrahim, kazi yake itakuwa ni moja tu, kufikisha ujumbe kwamba kama ambavyo nawaonyesha urahisi wa kudance ndani ya ulingo, ni rahisi pia kumiliki kiwanja. Ni swala tu la wewe kuamua leo hii. Na jinsi anavyozitendea haki hizi brands, hii itakuwa ni ushuhuda mwingine, kwa sababu sisi waandishi wa habari tupo hapa ni kama tunakula kiapo tena sisi King Class Sports kwamba ule uaminifu ambao Ibrahim amekuwa anaufanya siku zote anakwenda kuonyesha tena kupitia brand partnership na endorsement aliyoipata na Perfect Property. Siongei kwa urefu sana, lakini wito wangu tu ni kwamba sisi tuliopo hapa tuwe ni maambasada wa hichi kilichotokea hapa, waandishi wa habari, tuwaambie Watanzania ukubwa ambao unaenda kubadilisha industry nzima ya ngumi na industry nzima ya rasilimali ardhi. Ni partnership ambayo tuna hapa hapa kuitetea. Na baada ya hapa najua kutakuwa kuna tukio la kusaini mikataba kabla sijarudi kwa mkurugenzi na akatupa utaratibu unaofuata, lakini sisi tutakuwa maambasada wa kwanza wa kutetea hili lilotokea hapa, na tutakuwa mashahidi wa kuwakumbusha Watanzania kwamba sisi tulikuwepo siku ambayo Ibra alituambia atafanya hivi na amefanya hivi. Asanteni sana.